TanAfrica TV, Afrika na Tanzania ya aswa kutokuviamini vyombo vya habari vya nje. CNN waanza na Rais Samia Suluhu Hassan. Na hali gani ndugu yetu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa vipindi vyetu popote pale ulipo, leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa. Mimi ni Simon Mzwanda nikiwa na kuungurumishia vipindi hivi moja kwa moja kutokea hapa TanAfrica TV. Moja kwa moja tutakwenda kuangazia vyombo vya habari vya nje, na hapa tutazungumzia chombo cha CNN ambacho makazi yake yako kule nchini Marekani. Ilikuwa ni siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 2021. Chombo cha CNN kiliripoti habari kuhusu Rais wa Tanzania Mama Suluhu Hassan. Taarifa hiyo ilisomeka hivi: Tanzania President ditches late predecessor's rejection of mask. Rais wa Tanzania ditches, neno ditches linaweza kutafsirika kama kumgeuka ama kusimamisha yale yaliyofanywa na mtangulizi wake aliyepita, hasa katika matumizi ya utumiaji wa maski. TanAfrica tuliipitia habari hiyo kwa kina na kugundua mambo mengi yasiyostahili wala kufaa, hasa kuripotiwa na vyombo vya habari vikubwa kama CNN. Taarifa hiyo iliyojaa upotoshwaji na kila aina ya uchonganishi na kutaka kuwagawa Watanzania kupitia mlengo wa siasa ama mahaba ya baadhi ya hawa viongozi wawili, wote wakiwa kutoka katika chama tawala cha CCM. Alikuwa ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli hayati ndiye ambaye alisimama kidete katika kuhakikisha wanapata tume ya kuchunguza mambo yote yanayohusiana na swala la Uviko 19, jambo ambalo rais wa awamu ya tano chini ya uongozi wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu na yeye ameamua kuliendeleza. Ni hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli chini ya awamu ya tano kwenye uongozi wa tano wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye huyu aliyefunga kiwanda cha kuchakata ama kutengeneza barakoa katika taifa la Tanzania. Ni serikali ya awamu ya tano, pamoja na kusisitiza watu kujikinga, lakini pia iliweka swala la kuvaa barakoa sio kama swala la shuruti, ila ni swala la hiari. Kwa hiyo mtu yeyote anao uamuzi wa kuamua aidha kuvaa barakoa ama kutokuvaa barakoa. Serikali ya awamu ya tano na uongozi wake, wao waliamua kutokuvaa barakoa, lakini haikuwazuia Watanzania kuamua kuvaa barakoa. Lakini ndani ya serikali hiyo hiyo ya awamu ya tano chini ya uongozi wa awamu ya sita, wao waliamua kuja kivingine, na wao waliamua kuvaa barakoa ikiwa ni kama sehemu ya uamuzi. Mijadala mingi imeibuka kwenye mitandao ya kijamii na maeneo tofauti tofauti, hasa baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuendelea kuweka barakoa yake kwenye kinywa ikiwa ni sehemu ya kujikinga na maambukizi ya Uviko 19. Imekuwa ni mjadala ambao wengi wao wamekuwa wasielewe ni nini ambacho kinafanyika, lakini majibu yake yako wazi. Ni ukweli usiofichika. Chini ya serikali ya awamu ya tano kwenye uongozi wa tano, ni hawa hawa tu walitushauri tuvae barakoa na kujikinga, na ndiyo maana kukawa kuna kiwanda cha utengenezaji wa barakoa hapo hapo Tanzania. Kinachofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan si jambo jipya, ni jambo lililokuwepo toka awali. Taarifa iliyoripotiwa na The Reuters na kupelekwa kwenye chombo cha CNN kwenye tovuti ya CNN na kumzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ni taarifa iliyolenga kuwagawa Watanzania. Je, mtu atauliza ni kwa nini? Ngoja tuwape majibu. Taarifa ya CNN inaitumia image ya Mama Samia Suluhu vibaya, huku ikitaka kuwaaminisha watu kwamba inakiuka yale ambayo yaliyofanywa na mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lengo kubwa la CNN na vyombo vikubwa vyote vya habari kama unavyoviona pichani ni moja tu, ni kuchonganisha wafuasi wanaounga mkono sera za hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini pia kuwagawa na wale wenzao wanaounga mkono sera za Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo hawa wote ni wawakilishi wa chama kimoja chini ya ilani ile ile ya chama chao kimoja. Lakini huenda Watanzania mkawa mmesahau, lengo la pili la mabeberu ni kuona Chama cha Mapinduzi kinaparaganyika. Hayati Robert Mugabe alipokuwa akihutubia katika moja ya mkutano wa Umoja wa Mataifa, aliwaambia kabisa wafunge midomo yao, maana wameshaanza kurusha maneno kuhusiana na Chama cha Mapinduzi kuwepo madarakani kwa muda mrefu. Kubwa ambalo Chama cha Mapinduzi wanatakiwa kujifunza ni moja.
Uwepo wa Chama cha Mapinduzi ndani ya taifa la Tanzania imeonekana kuwa ni tatizo la muda mrefu, hasa kutoka kwa mabeberu. Watatumia ushawishi wa watu wanaoweza kuwashawishi ndani ya chama, nje ya chama, huku wakishinikizwa na vyombo vyao vikubwa vya habari kuharibu ama kuiondoa Chama cha Mapinduzi ndani ya madaraka ya taifa la Tanzania. Tahadhari muhimu ya kuchukuliwa na chama cha siasa cha CCM ni moja tu: kuunga mkono na kukubali masharti ya mabeberu kila itwapo leo. Huenda ndio inaweza kuwa salama yao, lakini hata hivyo haiwapi uhakika wa kuwepo kwao madarakani milele, maana watakapowachoka mabeberu watawafanyia visa kuwaondoa. Eneo la pili ni kubaki kusimamia misingi ya haki, usawa na umoja dhidi ya Watanzania, ili ndio wao watakaoweza kuwalinda kesho mtakapoanguka, kwa kuwaenzi na kutimiza yale ambayo yanaweza yakaifanya kesho yao kuwa ni bora kuliko jana yao. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.